Alright, karibu sana ndani ya Bunge la Maisha. Nyosh Gafu, jina langu na niko na mwalimu Mike Nyagoka. And of course, kama kawaida leo tunazungumza kuhusu siasa tu hapa na pale. Na leo pia tuko na wageni wetu. Naweza sema young and old, lakini wote young at heart, au sio? Kennedy Ondiek, UDA coordinator South Nyanza, karibu sana.
Asante sana.
Uko mzima kabisa?
Kama king'ongo.
Leo naona umepiga suti nzuri mzee. Na ni Monday, eh?
Unajua leo ni siku ya kazi.
Okay. Alright, mzee machachari kabisa Zack Barasa, karibu sana mzee wangu.
Asante sana ndugu.
Uko mzima kabisa?
Mimi niko sawa, labda wewe.
Niko mzima, nashukuru Mungu anasaidia.
Asante.
Public policy and governance analyst, lakini pia ulikuwa unawania kiti cha kitu fulani.
Yeah, niliwania kiti cha gavana wa Bungoma.
Bungoma.
Yeah.
Matokeo?
Hayakuwa mazuri lakini nitajiingia tena Mungu akijalia.
So we are not seeing the last of you.
No, no, this is not the last of me.
Okay.
Yeah, lakini kwa saizi ni kuchapa kazi kwanza.
Aha.
Siasa haijaanza mpaka pengine mwaka 2026 27.
Ehe.
Yeah, saa hizi ni kazi kwanza, tujenge taifa.
Tunaona, wananchi wanaona, wananchi wanaona.
Yeah.
Karibu sana, karibu sana ndani ya Maisha Asubuhi.
Asante ndugu.
Ehe.
Bila shaka upande huu mwingine pia nipo tukishirikiana na Nyoshe kuendelea kuzungumza masuala ambayo yanaendelea katika taifa la Kenya. Mimi ni mwanahabari hapa, kwa hivyo tunazungumza tu kuhusu masuala ambayo tunaangazia katika habari, na tukianza tu kwa Zack Barasa. Zack Barasa, kando na kuwa mwanasiasa, wewe ni mfanyabiashara.
Right.
Kennedy Ondiek, wewe ni mwanasiasa lakini na mfanyabiashara pia.
Na mfanya biashara pia.
The business environment nchini Kenya kidogo tukiangalia, na nasema hili kwa sababu Zack Barasa pia unafahamika katika biashara ya auction zaidi. Tunaona magazeti yakitangaza lot of auction, kila kitu inakuwa auction.
Right.
Inaonyesha chochote kuhusu sura ya taifa katika masuala ya uchumi kulingana na wewe?
Hiyo inamaanisha kuwa taifa haielekei vizuri, inamaanisha uchumi hauelekei vizuri. Sababu utapata watu wengi wakienda kuchukua mikopo wanakuanga washajipanga. Na kabla uchukue mkopo utakuwa na historia.
Naam.
Utaona kwa zile miaka 5 ama 3 zimepita, umekuwa na fedha fulani zinaingia, na benki huwa inaangalia historia yako.
Naam.
Lakini baada ya muda kidogo ukiona historia na maana inabadilika, inamaanisha mazingira ambayo yale tunafanyia biashara hayako mazuri. Sababu utapata watu wengi saizi hawawezi kulipa mikopo. Sababu gani nakwambia hawezi kulipa mikopo? Uchumi hauko mzuri. Tukiwa upande wa dola, wakati kabla hii serikali ichukue, dola ilikuwa ni shilingi 120.
Naam.
Saa hizi ni shilingi 169, inaingia karibu shilingi 170. Pound ilikuwa ni shilingi, ilikuwa na exchange kwa 150. Saa hizi ni 212. Utapata ule mtu alikuwa anafanya biashara kama containers, analeta container 300, ameanza kuleta containers 30 peke yake. So inamaanisha biashara nyingi
Unatoa example ama ni uhalisia?
Yeah.
Sababu kwamba mtu ambaye anafanya mambo ya kuagiza bidhaa amepunguza tayari.
uhalisia wa saizi wa biashara. Yeah, amepunguza sababu. Na utapata kuwa watu wengi wamefunga zile biashara. So watu walikuwa wanategemea mambo fulani hayawezi, ndio unaona hawezi kulipa zile loans. Ndio unaona zile benki zimeanza ku advertise.
Naam.
Na kabla benki iuze mali yako, itakuwa ishakupa nafasi. Haiwezi amka leo na inaweka katika gazeti. Itakuwa imechukua zaidi ya miezi 3, 4 ama zingine miezi 6. Na bado utapata huyu mtu hajaweza kufanya. Hiyo ndio shida.
Na najua mwenzako hapa Kennedy Ondiek ni UDA coordinator katika upande wa South Nyanza, na kwa bila shaka hivyo ukisema chochote ambacho kinaweza kuwa tofauti kuonyesha kwamba pengine serikali haiko sawa, pengine atapinga. Lakini wewe pia ni mfanyabiashara, have you seen anything? Hata kama kwa upande wa kiserikali lazima utatetea serikali kidogo.
Ile hali ya mali, kusema kweli, mimi kama mfanyabiashara siwezi kusema kwamba mambo yanaendelea sawa. Lakini pia ni jambo ambalo lazima tujue ni jambo la kimataifa, kwa sababu unakuta kwamba bidhaa zile ambazo tunaziagiza kutoka katika nchi nyingine, sio za kutengenezwa kule huku kwetu. Na unajua unapoagiza unategemea kiwango cha dola, na kiwango cha dola ni kitu cha kimataifa. Nilisema hapa kwamba kiwango cha ubadilishanaji hela hutegemea mambo tofauti tofauti, kwa sababu unapata kwamba hata ukiangalia pound ya Uingereza kiwango chake kimeongezeka dhidi ya sarafu nyingine.
Naam.
Kwa hivyo mazingira ya biashara nchini Kenya inategemea masuala mengine ya kimataifa. Jambo jingine ni kwamba auction ni kitu ambacho kimekuwa tangu uhuru. Kwa hivyo sio kwamba jana tu ndio umeona magari ya watu yameanza kuchukuliwa kwa sababu ya auction. Tunaweza kusema tu kiwango ndicho kimeongezeka. Unajua kiwango chetu cha biashara kimeathirika Mara mbili mfululizo. Mara ya kwanza kutokana na corona, hatujapona kutokana na yale yaliyotokana na corona.
Naam.
Alafu pili, imetokana na vita ambavyo vimekuwa kwenye ulimwengu. Hata wakati huu nilieleza wiki iliyopita kwamba bado tuko na vita kule katika Mashariki ya Kati. Na lakini vita vile vya Ukraine na Russia vimeweza kusababisha kiwango cha biashara kudorora sana ulimwenguni kote. Kwa hivyo mimi naweza kusema kwamba viwango vya ukopaji wa madeni na pia viwango vya kukopa kwenye benki, labda mimi nikienda kukopa kibinafsi, unakuta kwamba wakati wa kurudisha tunakuwa na mambo mengi ambayo yametatiza uchumi. Kwa hivyo mimi nahisi kwamba kama mazingira ya biashara hatuwezi kupingia kuwekea tu kwa serikali, kwa sababu serikali peke yake sio ndio kikwazo dhidi ya biashara.
Aha.
Lakini mimi naweza kumwambia mwenzangu hapa ni kwamba tunapoangazia mazingira kwa jumla ya biashara, sio rahisi Tanzania, sio rahisi Afrika nzima, sio rahisi ulimwenguni.
Naam. Naona bwana Zaki kidogo anataka
No, nataka kumkosoa kitu kimoja. Sisi tulipata uhuru mwaka wa 1963. Kwa miaka 60 shilingi ya Kenya ilipanda kutoka shilingi 1 hadi shilingi 120.
Aha.
Wamechukua uongozi mwaka moja na nusu, ishapanda na shilingi 70.
Naam. Naam.
Tukiwapea miaka miwili itakuwa ishapanda na shilingi ngapi? 100. Ile kitu imechukua miaka 60 inawachukua mwaka mmoja.
Labda niulize hili swali.
Aliuliza viwango vya mnada,
Na
Naam.
aliuliza
akiongea upande ya kusema vita vya Ukraine, vita ya Ukraine ilianza kitambo.
Naam.
Leo ni siku ya
hapana.
Okay, labda niulize hili swali.
700, leo ni siku ya 700 na kadhalika.
Labda niulize
Akiongea corona, corona ilikuwa wakati ya Uhuru Kenyatta.
Bwana Zack, bwana Kennedy,
No, madhara yake ndio yanaweza kupatikana wakati huu. Madhara ya corona yanaonekana baadaye.
labda niulize hili swali.
Naam.
Tulifikaje sasa hivi kati ya shilingi 10 shilingi 7 zinaweza kulipa deni? Tumefikaje hapo?
Hilo ndio swala tunataka tumuulize, sababu wakati walikuwa wanafanya campaign walikuwa wanalaumu Rais Uhuru Kenyatta.
Shilingi 10 tuna shilingi 7 zinalipa deni.
Wakati ya campaign, nieleze nisikize ndugu, tangu waingie ushukani wamekopa 2.4 trillion.
Naam.
Tangu wachukue waingie ushukani wamekopa 2.4 trillion. Lakini ukitembea katika nchi, hebu nieleze yale maendeleo ukiona Kenya Kwanza imefanya.
Ngoja, unasema hapana.
Are you getting that? Walikuwa wakifanya campaign walikuwa wanasema kuwa
Unajua baraza
Kuna wale wanasema kwamba kando na hiyo deni imepanda, sababu kuu ya kupanda kwa deni pia ni kupanda kwa dola.
Naam.
Kwa hivyo kiwango kingine ambacho kimepanda katika deni ni kwa sababu ile deni tunalipa na pesa za juu zaidi kuliko vile tulivyokopa.
yeah.
ndugu
Hilo ndio
Lakini
yangu, wacha nikujibu hilo swali. Kwanza, madeni ambayo anazungumzia ni yale ya propaganda ambayo wanatangaza kwenye mikutano yao. Angalia kiwango halisia cha deni, alafu angalie ujumla.
Kiwango halisi ni kipi?
Kiwango halisi ya deni ambayo Kenya iko nayo ni trilioni 11 kwa wakati huu.
Naam.
Na hiyo trilioni 11 haijakopwa na William Ruto. William Ruto ameweza kukopa trilioni 2.5.
Yeah.
Na kwa sababu gani? Iliweza kukopeshwa ili kupunguza kiwango, kwa sababu dola iliongezeka na kiwango kile ambacho tunalipa na ile deni ya zamani pia imeongezeka.
Naam.
Kwa hivyo tusije kwenye midahalo kama hii alafu tuweze kuzungumza yale ambayo hayapo.
Sasa ndugu yangu, acha ni interject kidogo.
William Ruto ameathirika kwa sababu amepata deni la trilioni 8.9 kitu, alafu akiongeza yale ambayo yanatokana na ridhaa ongezefu la dola, unakuta kwamba sasa inaongezeka na asilimia fulani, kisha lazima alipe.
Sasa wache nimjibu kitu kimoja.
Naam.
Kama tumekuwa na Rais Jomo Kenyatta hayati, tumekuwa na Rais Moi, tumekuwa na Rais Kibaki, tumekuwa na Uhuru Kenyatta. Tuko na kwa miaka zile tumekuwa karibu 60, wamekopa 9 billion. Yeye ameingia mwaka moja amekopa 2.4 billion.
Kwa sababu ya kiwango cha uchumi.
Tukimpa miaka zingine 5 atakuwa amekopa zaidi ya bilioni 24.
Kiwango cha uchumi
Mbona amekopa?
Lakini
Mbona amekopa?
Yeah.
Nataka anafaa kujibu. Hebu jibu sasa, mbona amekopa hiyo pesa?
mkopo ni lazima, lakini kuna sababu yake kuu ni gani?
mikopo huwezi hepa.
Kazi yake ni gani?
Huwezi kopa, huwezi kuepa mikopo.
Kwa sababu kukopa katika sheria za Kenya haufai kukopa kushughulikia masuala ya recurrent expenditure. Unafaa kukopa kwa ajili ya maendeleo.
Unajua anakopa kulipa deni. Unajua shida ile iko, yeye anakopa deni kulipa deni. Unachimba shimo kujaza shimo lingine.
Unajua huyu yuko pinzani na hajui kwa nini tunakopa kulipa deni. Unajua kuna madeni yale ambayo Kenya imekuwa nayo kwa miaka mingi, na kuna wakati ambacho tunaita maturity of debt, wakati deni limefika kiwango chake ambacho lazima kilipwe, lazima kilipwe. Jambo baya ikawa ni kwamba deni hili, madeni haya yamefikia wakati huu ambapo William Ruto amekuwa rais. Kwa hivyo ili Kusaidia taifa lisiwe chini ya mnada vile yeye wanapenda kunadi vitu, ili taifa letu lisiwe chini ya mnada, lazima rais angekopa ili kulipa, ili akiendelea kustabilize ama kuweka mambo yawe sawa.
Kwa hivyo unafikiria tuta stabilize kufikia muda
Lakini swala
Unajua
gani? Najua sababu serikali lazima itatoka mamlakani at some point, eh? Lakini mchango wake katika kustabilize tutaanza kuona siku gani?
inalingana na mambo mengi. Kwanza inalingana na vile ambavyo dola itakuwa imedhibitika katika kiwango cha kimataifa.
Naam.
Alafu pia itaangalia vile ambavyo tunaendelea kuzalisha. Unajua ndio sababu rais amewekeza katika uzalishaji wa mapato ili tuweze kutuma nje, tuuze nje, tusiagize zaidi.
Naam.
Unajua tunapoendelea kuagiza ndivyo tunapoendelea kutegemea dola. Kwa hivyo kule kuagiza zaidi kunatufanya tuwe na mashindano ya dola, hivyo unapata kwamba hela hizo zinakuwa, sarafu hizo zinakuwa finyu. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kupanua kiwango chetu cha uzalishaji ili tuweze kuuza katika nchi za nje badala ya sisi kuagiza, kwa sababu inatudhuru kifedha.
Baraza. Baraza, unashirikiana na hata wewe ni mfanyabiashara Ondieki, lakini uhalisia kuhusu hayo yote, hiyo mipango yote huko, unaweza kuona dalili kwamba tumefika mahali ambapo tunaelekea kuzalisha zaidi, tusiagize zaidi. Kuna chochote ambacho kinaashiria hivyo kutoka kwa upande wako kama mtu ambaye ana mtazamo wa upinzani?
Mimi nikiangalia mtazamo wangu tunaelekea katika shimo. Sababu ukiangalia watu wengi kabla serikali ichukue ushukani, maisha ya watu yalikuwa juu kidogo.
Naam.
Lakini saa hizi ukitembea katika kila kijiji utapata watu wako na fuliza imeongezeka, wako na okoa jahazi. Hata tukiongea hivi watu wengi hawajakunywa breakfast. Saa hizi ukiangalia katika kaunti ya Bungoma watoto 11,000 hawajaenda shule sababu hawana fees. Na hakuna ule mzazi ambaye ataweza kubali mtoto akae nyumbani na hana fees. So ukiangalia ile hali ya maisha katika Kenya iko chini sana, na wale watu maskini wameendelea kuwa maskini zaidi. Na kitu kingine tunataka tuangalie hivi, hapana kusema kuwa Rais William Ruto amechukua ushukani juzi. Rais William Ruto amekuwa makamu wa rais kwa miaka 10 iliyopita. Wakati ile pesa ilikuwa inakopwa ya Eurobond, yeye alikuwa na defend hiyo kitu. Yeye alikuwa katika ile serikali ambayo ilikuwa inakopa. Sasa saa hizi hawezi pinduka aseme kuwa hayo hayakuwa madeni yake.
Sawa. Nataka tutoke hapo, nataka tutoke hapo tuingie kwa mambo mengine kidogo.
Unajua shida ya upinzani ni kuzungumzia gharama ya maisha, matatizo ya wananchi, kwa sababu hajapata nafasi ya kuongoza.
Lakini nikirudi
Wacha nimueleze, nimkumbushe labda wakati Raila alikuwa akizungumza, ambaye ni kiongozi wa upinzani, alikuwa anapiga kampeni yake, hakujua Raila alisema nini. Wakati mnamo tarehe 22 mwezi Julai mwaka 2022, wakati Raila alikuwa pamoja na Bi Martha Karua, aliulizwa swala la gharama ya maisha na bei ya mafuta. Alisema kwamba gharama ya maisha ni kitu cha kimataifa na Kenya kama mojawapo ya mataifa yaliyoko ulimwenguni imeweza kuathirika na haiwezi kuwa ni jambo la kibinafsi. Na pia akasema kwamba bei ya mafuta, ama ninadanganya?
Naam.
Alisema hivyo. Kwa hivyo kuna maswala ambayo ni ya kitaifa na kuna maswala ambayo ni ya kimataifa ambayo sisi hatuna udhibiti.
Alisema hivyo tukirejelea hilo swali hilo hilo hilo, pia rais aliulizwa katika kampeni, naye pia alitoa majibu yake na akataja kwamba yeye kwa sababu anaona shida iko katika kodi, anaweza kuondoa baadhi ya kodi.
Naam. Naam. Naam.
Lakini sitaki tukae hapo sana. Tuko katika masuala mengine. Nyote mnatoka maeneo ya magharibi na Nyanza, mahali ambapo tumekuwa na viwanda vya sukari vingi, na Rais William Ruto amekuwa katika eneo la magharibi kwa wiki iliyopita kufikia wikendi, akazungumza sana kuhusu masuala ya sukari.
Naam. Naam. Wiki nzima.
Kule Nzoia viongozi hawataki kiwanda cha Nzoia kiwe kibinafsishwe. Sijui mtazamo wenu ni gani kuhusu masuala ya kubinafsisha viwanda vya sukari ama kuviweka shughuli hizo katika mikono ya watu binafsi. Tuanze na wewe Ondieki kwanza.
Kwanza, ubinafsishaji wa kampuni za kitaifa utakuwa na manufaa mawili. Manufaa ya kwanza ni kuhakikisha kwamba kampuni hizi zinaendelea kufanya kazi. Unajua katika kampuni ya sukari kuna biashara mbili zinaendelea. Biashara ya kwanza ni mkulima kuuza miwa yake kwenye kampuni. Kwa hivyo mkulima anapozalisha miwa yake lazima awe na mahali pa kuuza ili aendeleze maisha yake. Jambo la pili ni mnunuzi wa sukari ama muuzaji wa sukari anataka mahali anaweza nunua sukari yake aweze kuuza. Kwa hivyo serikali lengo lake ni kuhakikisha kwamba hizi kampuni zinafanya kazi ili wafanyakazi waweze kupata mahali pa kuuzia miwa na pia wafanyabiashara waweze kupata mahali pa kununulia sukari. Jambo kuu ambalo serikali imefanya, imetoa bilioni 1.37, 1.3 billion ambayo ilipitishwa kwa supplementary budget Ili kuhakikisha kwamba madeni ambayo yameweza kulemaza kampuni hizi zinaweza kufutiliwa mbali. Pale Nzoia amepeleka hela, pale Mumias amepeleka hela, pale Sony kwetu amepeleka zaidi ya milioni 370 ili wakulima wale ambao wana madeni ambayo hayajalipwa waweze kulipwa, na tena watalipwa moja kwa moja.
Naam.
Kwa hivyo mimi naona kwamba kuna mambo ambayo yakifanywa na serikali, upinzani wanafaa wakubali kwamba kweli rais anaelekeza taifa kwa upande mzuri.
Baraza.
Mtazamo wako Bwana Zack Baraza.
Sisi tuko katika mstari wa mbele kupinga mambo, si hata ubinafshaji. Wanasema wenyewe, wanasema sio privatization, ni leasing.
Wanasema ni leasing eh.
Unasikia? Na sisi kama watu ya Western Kenya, especially watu ya Bungoma, tuko na experience. Tulikuwa na kampuni inaitwa Pan Paper.
Naam.
Walikuja na njia moja kama ya kusema wanataka kufanya leasing, privatization. Tulikuwa na zaidi ya watu 10,000. Baada ya kuuza hiyo kampuni, watu wote walikosa kazi. Na saa hizi ile our biggest fear ni kuwa serikali haifanyi kwa njia ambayo ni njia ya wazi. Sababu kama wanataka kufanya leasing, lazima wafanye public participation. Sababu ukiangalia katika katiba ambayo ilitengezwa, tuna threshold fulani ambayo wabunge wanaweza fanya na serikali inaweza fanya. Ikipita pale lazima mwananchi wa kawaida ahusishwe. Lakini sisi hatujahusishwa kwa mambo ya Nzoia Sugar Company. Sababu unaona ukiangalia zile barua ambazo zimeandikwa, wanataka wa lease not less than 30 years. Hii inaweza enda kwa 99 years bila kuinvolve wale stakeholders wenyewe. Because si wakaaji wa Bungoma ni stakeholders, lazima tuwe involved. Kitu kingine, tuna wafanyakazi wa Nzoia Sugar Company wanadai serikali 1.1 billion. Waliletewa
Ikiwa watalipwa hizo pesa, mtafurahia tu kwamba wamelipwa sababu serikali inataka iwalipe.
hiyo ni right yao, lazima walipwe, sio ati wanaomba tafadhali. Sababu hizi kampuni za serikali,
Unajua jambo ambalo linakera
washafanyia kazi serikali. Hii sukari ile wakulima walipeleka,
Wacha
Ngoja amalize, ngoja amalize.
wakulima wale watu wako katika kampuni wamewekwa hapo kwa niaba ya serikali, hawako hapo kwa niaba ya wakulima.
Naam.
Na wakipeleka sukari yao wana haki ya kwenda kudai, sababu huyu mkulima ameenda shambani, amelima, ashapeleka sukari huko. Hiyo ni haki, hiyo sio tafadhali. Tunaambia serikali hiyo ni haki yetu, sababu haombi kusaidiwa, ashapeleka sukari yake. Mfanyakazi amefanya kazi kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30, amefanya kwa miezi 18 hajalipwa. Hiyo ni haki yake, hiyo sio kitu ya kusema tafadhali. Na tunasema baada ya kulipa wakulima haki yao, lazima tukae chini kama watu wa Bungoma tuone ni mwekezaji gani ambaye anataka kuja kuchukua kampuni. Sababu mimi najua kitu kimoja, tuna wale wanasiasa fulani na vijana yao wametengeza, wanataka ekari ya Nzoia Sugar Company ambayo ni ekari 24,000.
Bwana Nyaguoka, naam, shida ambayo hao wako nao
Wanataka kufanya kichini chini. Sababu kama ingekuwa kukiwazi, kwa nini serikali ipeleka mswada katika bunge iseme ifanyiwe na executive? Wakati mwingine ilikuwa inafanyiwa openly na parliament oversight.
Bwana Nyaguoka,
Lakini saa hizi ile mswada ilipeleka katika bunge hairuhusu ni saini executive inafanya.
shida kuu ni kwamba
Na ukiangalia ile kitu inafanya watu wana doubt mambo ya serikali inafanyiwa chini ya meza. Sababu rais anasema akiwa kule, sikiza nukuu, rais alisema hii kampuni haibinafsishwi.
Bwana Baraza, tuelewane. Unajua
Alafu kwa ile same statement anasema kuwa huyu mtu ambaye anakuja hapa atakuwa analipa serikali ya kaunti milioni 300 kila mwaka. Sasa atakuwa analipa kwa njia gani?
Bwana Nyaguoka, shida ni kwamba hata wewe unaweza kusikia amesema hawana shida na mpango huu wote, wako na shida na ni nani anakuja.
Hebu tusikize Ondieki.
Ni kwa sababu hawa, ukiona hao kiwango chake, ulisema ni mzee, kiwango chake hiki ni wale ambao ni wafanyabiashara ambao wamekuwa na stake, wale ambao wamekuwa walaji, wale ambao okay fine.
No, by the Baraza, umewahi kupanda miwa? Umewahi kupanda miwa?
Wewe ni mkulima wa miwa, wewe unauza miwa.
Mimi sio mkulima wa miwa, lakini babangu ni mkulima wa miwa, ndugu zangu ni wakulima wa miwa, na mimi nimezaliwa katika kaunti ya Bungoma.
Okay, sasa nasema hivi.
Sawa sawa.
Mimi nimesoma sababu ya miwa.
Kwa hivyo unajua
Yeah.
Sawa, amesoma sababu ya miwa.
kile kitu ambacho William Ruto anajaribu kutatua ni kwamba taifa la Kenya limekuwa chini ya shida nyingi.
Hivyo anaelewa mambo.
Na William Ruto anakuwa Magufuli vile ya Magufuli ya Tanzania. Kwa sababu ya kwanza anataka kuhakikisha kwamba kila kitu kimerekebishwa. Tumekuwa na taifa ambalo tuko na serikali miaka mingi na gesi, kampuni ya gesi iko kwenye mahali watu wanaishi. Tumekuwa na serikali ambayo unapata miaka mingi kampuni ile ambayo imelipuka jana imekuwa pale baada ya miaka mingapi. Tumekuwa na serikali ambayo wakulima wanapeleka miwa yao kwenye kampuni hawalipwi. Na unajua, ngoja kidogo, mundugu yao ambaye ni kiongozi wao, ambaye ni kiongozi wa Azimio Bwana Raila Odinga, amekaa na Uhuru Kenyatta miaka 5 katika serikali. Na hawa wakulima hawajalipwa miaka hiyo 5, hata hukuona akileta vuguvugu la hao kulipwa. William Ruto akiingia, wao
Lakini pesa zilitolewa sana upande wa Mumias,
No,
walipeleka pesa,
kulikuwa na lot of
katika kampuni ya Nzoia tuliletewa milioni 500, milioni 500 miezi kadhaa kabla ya uhuru.
ngoja, walikuwa wanapeleka pesa, ngoja bwana, walikuwa wanapeleka pesa na kuenda kuchukua.
Na
Ngoja bwana, walikuwa wanapeleka pesa Alafu wanaenda kuchukua kwa mlango wa nyuma.
Naam.
Haya, wacha tubadilishe.
Ndio sababu wanataka pesa hizo zipelekwe wachukue kwa mlango wa
No, wacha nipeane clarification.
Sawa,
Wacha
nyuma, na hawataki wakulima wapokee pesa zao moja
tumalizie.
nipeane clarification.
kwa moja vile William Ruto anataka
Kwa
Ile
wapokee pesa zao.
kumalizia basi, kwa kumalizia.
shida, wacha nimalizie.
Tumalizie kwa kusema, je, kuna alternative?
Shida kubwa katika kampuni, kwa hizi kampuni sio wakulima na sio wafanyakazi.
Naam.
Shida kubwa ni serikali interference. Sababu ukienda katika Western Kenya tuko na kama Kabras Millers na hizi kampuni zingine zinafanya vizuri, na wale watu wanafanya vizuri ni wale wa vijana wetu wale wanafanya kazi.
Sababu ni za kibinafsi.
Lakini saa hizi ukiingia katika kampuni ya Nzoia, wale watu wamewekwa kama directors wa kampuni ya Nzoia ni wanasiasa.
Kwa hivyo
Na mimi nasema hivi nikiwa hapa, ukiingia katika kampuni ya Nzoia saa hizi, director wa kwanza ambaye yuko katika kampuni ya Nzoia ni Millicent Aboda ambaye ni second party leader wa Ford Kenya.
Umuhimu.
Ukiingia katika kampuni ya Nzoia tuko na Mama Elizabeth Mudikiza ambaye ni deputy secretary.
Naomba tusiwataje watu binafsi.
No, ni enda katika kwa gazetted, wana hold public office.
sawa.
So ile shida ile nasema tukitoa wanasiasa katika hizi kampuni na tuweke wale watu wote, hizi kampuni sio lazima zibinafsishwe, zitaweza kufanya vizuri.
Wacha niulize hivi.
Lakini shida ambayo ya serikali ni kuwa imeweka wanasiasa katika hizi kampuni.
Amethibitisha yeye hapa.
Tumalizie hivi.
Amethibitisha yeye hapa kwa Bwana Nyaguoka kwamba kampuni zile za kibinafsi kama Kabras, Sukari Industries zinaendelea vizuri na wakulima wanauza miwa yao hapo na wanapata malipo yao.
Naam.
Nini mbaya tukiweka hizi za serikali nazo ziweze kufanya kazi ya vile ambavyo zinafaa?
Je, inamaanisha kwamba serikali haiwezi? Kwa hivyo hata serikali iwekwe kwa mikono ya binafsi, kwa sababu iwapo serikali itajisema na kujitoa katika usimamizi wa viwanda kwa sababu imeshindwa, ni kumaanisha kwamba hatuwezi kuamini maafisa wa serikali katika kusimamia taasisi za serikali.
Kwa sababu ya ufisadi. Haijashindwa, lakini serikali inataka mtindo, mfumo unaofanya kazi. Yeye mwenyewe kama mpinzani amekuja kuthibitisha kwamba kampuni zile ambazo ni za kibinafsi zinafanya kazi na zinaendelea vizuri.
Naam.
Nini mbaya serikali ikijiondoa katika umiliki wa kampuni hizi ili kuweka katika mikono ya watu binafsi, ili wakulima waweze kila siku waweze kupata mahali pa kupanda miwa yao na kupeleka na kupata mapato yao. Rais William Ruto amepiga kampeni zake chini ya mfumo wa kutoka chini kwenda juu. Anataka yule mfanyabiashara, yule mkulima wa chini aweze kupata mahali pa kuuza miwa.
Aha. Bila shaka.
Haijalishi ni nani anasimamia kampuni.
Alright, bila shaka unasikiliza Radio Maisha, ni Maisha Asubuhi ndio kipindi hewani.
Naam.
Ndani ya studio tuko naye Bwana Kennedy Ondiek na pia tuko na Zack Baraza. Naona hapa kidogo kumeanza kuchacha moto, lakini ndio hivyo. 22277 pia nambari yetu ya SMS, pata kutupa maoni yako wewe msikilizaji siku ya leo ndani ya Bunge la Maisha. Labda tukibadilisha mkondo kidogo tuingie sasa upande wa naweza sema ni ruma ama ni matamshi ambayo ilisemekana kuwa kuna mtu anataka kufanywa Chief Justice. Je, kuna ukweli wa mambo hapo? I think ilikuwa ni Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa anasema jamani, Bwana Chebukati
Amepangiwa kiti huko mbele mbele huko.
kuna vile anaweza pewa kiti cha Chief Justice. Kuna ukweli wote? Tuanze na Bwana Baraza.
Yeah, ukiangalia tuna ukweli, sababu pia umeona jana tukiwa katika ile hafla ambayo ilikuwa katika hii sehemu ya Kakamega, uliona ule Mudavadi ambaye ni principal ashaamuka tayari, ashaanza kudefend, anasema hapana, mtu yote anaweza pewa ile nafasi.
Naam.
Lakini ukiangalia tuko na ukiangalia ile baada ya ule mkutano wa rais na Chief Justice, ndipo tukakuwa na zile advertisement.
Naam. Naam. Naam.
Sababu unajua judiciary inatakana iwe independent, ifanye mambo iwe na kalenda yao, ifanye mambo bila kuingiliwa na executive.
Mhm.
Lakini ukiona ile wakati wamekuwa na mkutano, then baada ya hapo tunasema kuwa tunakuwa na nyadhifa fulani, hapo tuna ukweli ndani yake.
Ehe.
Yeah.
Ehe.
Tunakaa ukweli ndani yake, hata rafiki yangu anajua tunakaa ukweli ndani yake.
Mimi Bwana Nyagoka na mwenzangu hapa, mimi sipendi kuzungumzia uvumi.
Ehe.
Kama ni uvumi basi yawe kwenye barabara kule, kwa sababu unajua kiongozi wa upinzani nchini Kenya wakati huu hana nafasi yoyote ya kuzungumza isipokuwa matanga na hizo rali zake ambazo wanaunda huko. Kwa hivyo chochote ambacho anasema kwenye matanga na rali zake hizo na maombi hayo ni yake. Kile kitu ambacho naweza kusema ni kwamba vile Mudavadi alivyosema sio uongo. Na hata Chebukati akipewa Chief Justice si mbaya, ni Mkenya. Kwa hivyo tena ni wakili ambaye ana tajriba pana, ameweza kufanya kazi ya ziada katika taifa la Kenya, hata kama matokeo no, unajua ni Raila alisema Chebukati, hakuna yeyote ambaye amepeleka jina la Chebukati mahali popote.
Mbona Chebukati na sio Mkenya mwingine?
Naam.
Unajua Kuna mtindo ama mfumo wa kuchagua Chief Justice. Kuna vile, kuna mikakati ile, kuna mcheketo,
Kuna vile ule aliyoko alichaguliwa.
No,
kuna mchakato mzima wa namna ambavyo CJ anafaa kuchaguliwa.
tumekuwa na rumors baada ya uchaguzi ya kuwa Chebukati atakuwa rewarded.
Kitu ambacho nataka kuambia upinzani ni kwamba kile ambacho hizo ni rumors bwana.
Hii ni rumors ambayo imekuwa na sasa tunaenda confirm hiyo.
Unajua mimi uvumi
Sababu hii uvumi ulianza kitambo, haujaanza leo.
ndio uvumi ambao wanapenda.
Na hii uvumi ilikuwa nini haikusema mtu mwingine
Unajua ni upinzani ambao tuko nao.
Wacha Bwana Ondiek amalize.
Upinzani ambao tuko nao ni upinzani wa uvumi.
Naam.
Wakizungumzia mambo ya gharama ya maisha ni uvumi tupu. Juzi wakalazimisha rais kuenda kuwapeleka kwenye mazungumzo kule Bomas. Mazungumzo ya Bomas sasa ameambulia patupu. Kile ambacho nataka kusema ni kwamba kama leo nimeona mjadala mkali umeibuka kuhusu vile ambavyo koti jaji ameamua kwamba IEBC endelee
Naam.
Naam.
kuundwa.
Naam.
Alafu leo wameanza kusema koti ni mbaya. Jana wao ndio walikuwa wanasema, juzi kwenye mdahalo nilikuwa nao hapa, tulikuwa tunapigana namna ya kuheshimu maamri za koti.
Naam. Naam.
Naam.
Leo koti imetoa amri kwamba IEBC endelee kuundwa, wameanza kupiga kelele. Kitu ambacho nataka kusema ni kwamba tuko na upinzani ambao umekosa mwelekeo, hauna uongozi, hauna nia njema kwa taifa la Kenya. Wanataka kusimamisha tu vitu ama kupiga kelele ili Wakenya wafikirie kwamba wanawapigania. Nawaambia, ukisoma kitabu cha Kilio cha Haki, kuna wale ambao walikuwa wanajifanya wababe ama amiri ya mabadiliko,
Naam.
Naam.
kumbe wao ndio wanataka kujibadilisha wao wenyewe.
Okay.
Taifa la Kenya linaongozwa na serikali na upinzani upo. Ule upinzani ambao kama mwenzangu huyu ambaye anaweza kupinga tu gavana wa Bungoma kwa sababu alikosa kuchaguliwa, sio kwa sababu gavana anakosea.
Naam. Naam. Okay.
Uliwania
Kwa mfano Raila anapinga Ruto kwa sababu amekosa uchaguzi, sio kwamba ana kitu muhimu, kwa sababu kama ujenzi wa nyumba walikuwa na mpango wa kujenga, mbona hawamwambii rais bwana, hata sisi tulitaka kujenga na hawa watu milioni 6 walionipigia kura wanaumia.
Naam.
Tumia mtindo huu kama unataka kutekeleza hiki, kama wako na nia njema kwa taifa.
Baraza uliwania kiti cha ugavana katika kaunti
Naam.
Ilikuwa ni
ya kaunti gani ya
ya Bungoma.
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 Yeah, alisimamia Bungoma.
Naam. Yeah. Katika tiketi gani hiyo?
Nilikuwa UDP.
UDP. Ah, okay. Haya, nataka tutoke hapo kwa sababu mambo haya ya Chebukati ni uvumi mlivyosema, ni kitu ambacho kinaendelea na ni madai ambayo yametolewa, lakini kuna makali hapa.
Ni uvumi. Tuongee kuhusu makali sasa. Makali ya misemo lakini makali ya vitendo kidogo inakuwa ni shida. Ukiangalia nakala ya The Standard.
On graft, Ruto is more bark than bite. Baraza, tuanze na wewe.
Yeah.
Unakubali kuongea tu na kubweka tu ama kuna kufanya?
Ukiangalia Rais Ruto no, ni kubweka tu sababu hakuna yule mtu ameuma hata mmoja peke yake. Sababu ukiangalia alianza kwa wrong note. Utapata wale watu ambao walikuwa na zile kesi za graft katika mahakama wako katika serikali.
Naam.
Wale wengi kesi zao zilitupiliwa mbali. Wengine walikuwa na zile kesi serious, zile mada, wote wakaingia katika serikali. Sasa unajua hiyo inapeana ishara ambayo sio ishara nzuri. Lakini sababu yeye kila siku anasema tuko na ufisadi, ufisadi. Kama angekuwa serious, saa hizi watu wengi wangekuwa wamepelekwa katika koti. Lakini wale watu wanashikwa ni ule traffic police officer, wale askari wale wadogo wadogo, wale wanachukua shilingi 10,000. Lakini ukiangalia kila siku tuko na ufisadi katika Kenya. Ukiangalia hii mambo ya oil whatever, hii mambo ya kuleta, wakati tulikuwa tunaleta mambo ya government to government, iko na mambo mengi yamenini pale. Ukiangalia wakati tulikuwa na ile kina, wakati Kuria alikuwa katika ile ministry, tulikuwa na mambo mengi sana.
Naam.
Na mmesikia katika magazeti tuko na graft. Lakini umeona mtu gani hata amepelekwa katika koti? Sababu wale watu wanahusika katika graft ni wale watu wako kwa serikali saa hizi. Wanataka watafute ile fedha nyingi ili ikija wakati wa uchaguzi watatumia ile fedha kufanya uchaguzi. Serikali ingekuwa serious tangu ingie ni zaidi ya mwaka mmoja na kila kitu.
Naam.
Watu wakubwa wengi wangekuwa wameenda kotini. Hata wachana na wale watu walifanya ufisadi wakati wa Ruto. Walikuwa wanasema tuna watu wakati ya Uhuru Kenyatta pia walikuwa na ufisadi. Na sisi hatusupport mtu yote mfisadi whether alikuwa wakati ya Uhuru Kenyatta.
Serikali inataka kuunda State Capture Commission.
Yeah, ingekuwa wakati huo
Unaona ni kana kwamba wanataka kungoja.
serikali ina vitengo vingi.
Naam.
Tuko na DCI, tuko na EACC.
Naam.
Ina uwezo ya kufanya huo uchunguzi. Sio lazima hata ende state capture. Wakati huu ingekuwa ishachukua zile nakala ambazo watu walitumia kuiba fedha za serikali, imepeleka watu kotini. Lakini mtu gani ameenda kotini? Hakuna yeyote. Lakini ule mtu atapelekwa kotini ni ule mtu mdogo. Ule mtu hana uwezo.
Bwana Kennedy Ondiek, maoni yako unasemaje?
Mimi kivyangu naweza kusema kwamba jambo la kwanza, ufisadi ni ugonjwa mkuu ambao unaathiri maendeleo ya kitaifa.
Mtazamo wako.
Na kama taifa ambalo linaendelea tunaathirika zaidi kwa sababu bado mifumo haijakuwa na uzito na uwezo wa kutekeleza shughuli zile ambazo zimewekwa kufanya. Kitu kingine ambacho tunafaa tukubaliane kama taifa ni kwamba sio kazi ya upinzani kuambia serikali kwamba kuna ufisadi. Na sio kazi ya serikali pia kuripoti kwamba kuna ufisadi.
Naam.
Kwa sababu tuko na vyombo vya kidola, vyombo vya dola ambavyo vina kazi ya kutekeleza uchunguzi, kisha kufungua mashtaka na kuendeleza kesi. Rais mwenyewe hana uwezo wa kufungulia mtu mashtaka. Rais hana uwezo wa kufutilia mtu kazi tu bila kuwa na ithibati kwamba kuna unajua tuko na koti zetu na kesi zetu zimezidi, kesi zimezidi kuendelea polepole.
Naam. Naam.
Kuendelea polepole kotini. Kwa hivyo kuna mambo matatu ambayo Rais William Ruto anapendekeza. Jambo la kwanza, kuongeza uzito kwenye uchunguzi wa kesi hizi, kwa sababu unapata wale ambao unasema kesi zao zilifutiliwa mbali. Kusema kweli, Rais William Ruto hakuwa jaji wa kufutilia mbali kesi yoyote.
Naam.
Na ufisadi huu ambao tunazungumzia, kama unashuku kwamba kulikuwa na ufisadi katika kufutilia mbali hizi kesi, basi lazima ujue kwamba ufisadi basi ni kitu cha kimfumo. It's a systemic challenge in the country. Kwa hivyo tunafaa tuamue kama taifa kwamba tunataka kwenda wapi. Jambo kuu ambalo liko hapa ni kwamba wale watu ambao unasema wanashukiwa na wako ndani ya serikali walipitia mitindo ya kuchagua, michakato ilifanywa ya kuchagua hao. Ukisema waziri fulani ana kesi za ufisadi, alipitishwa kwenye bunge.
Kwa hivyo unasema tuko sawa, mambo iko sawa, hatuhitaji kufanya chochote zaidi.
Wabunge wetu no, hatuko sawa, hatuko sawa kwa sababu ufisadi ni janga kuu, na ufisadi imeanzia pale nyumbani kwetu. Kwa hivyo mimi kitu nataka kusema, kama bunge letu, huwezi kumlaumu rais kwamba yeye alipendekeza jina likapitishwa kwenye bunge.
Naam.
Bunge lilikuwa na uwezo wa kukataa kwamba huyu sio halali.
Naam.
Kwa hivyo kama bunge lilipitisha, bunge lina jambo ambalo linaitwa collective responsibility. Hata kama ulipinga na hukupinga kwa nguvu ya kutosha, basi wakapitishwa. Kwa
Baraza,
No.
hivyo mimi naweza kumwambia ndugu Baraza kwamba
wewe kama tuzungumze kama Wakenya, tufanye nini ili tuweze kukabili ufisadi ama tumshauri rais vipi?
Yeah. Kwanza nataka correct kitu kimoja. Ufisadi uko katika bunge sana. Sababu unakumbuka hata ile wakati Osoro mwenyewe ambaye yule Kiranja alisema kuwa wabunge walipewa kitu kidogo ndio kapiga kura.
Naam. Naam.
So inamaanisha katika bunge wale watu zile miswada mingi hupita, serikali hutoa kitu kidogo kitu kidogo. Na hiyo ni ufisadi. Ile kitu ambayo natakana serikali ifanye ni kuwa inoe makali yake.
Naam.
Sababu utapata wale watu wengi wanafanya ufisadi wako na political patronage. Tuna wale godfather nyuma yake. Sababu zile fedha zinaibiwa sio fedha ndogo. Mtu mdogo kama wewe hawezi fanya ufisadi. Mtu mdogo kama wewe, huyo rafiki yangu Ondiek hawezi fanya.
hoja ya nidhamu, hoja ya nidhamu, hoja ya nidhamu, tafadhali.
Wale watu wanafanya ufisadi,
Point of order.
Utaingia.
wale watu wanafanya fisadi ni
Hoja ya nidhamu.
Acha maliza, utaingia.
wale watu wanakaa katika nyadhifa kubwa katika serikali.
Naam.
Na zile fedha ambazo zinapotea sio fedha ndogo. Unasikia 16 billion kwa ile oil scandal. Unasikia sijui nini. Na hakuna ule mtu ambaye ashapelekwa kotini kutoka kwa serikali.
Kwa nini nimeitisha hoja ya nidhamu?
Ile kitu inatakana ifanyike, ile kitu inatakana ifanyike ni kuwa inatakana serikali iangalie hizi vitengo.
Wacha Ondiek aingilie kati basi. Naam.
Sababu hizi vitengo kama DCI wanapewa fedha nyingi sana. EACC wanapewa fedha nyingi sana. Lakini kwa mwaka utapata ni watu wangapi wale wameshika.
Naam.
Okay.
Kwa nini nimeitisha hoja ya nidhamu? Nimeitisha hoja ya nidhamu kwa sababu gani? Hakuna waziri yeyote kwa mfano, hakuna mfanyakazi mkubwa wa serikali, hata rais mwenyewe, ambaye anaweza kwenda kwenye benki ya idara fulani na kuchukua bilioni 1.
Naam.
Tuna mahali ambapo ufisadi huanzia. Na kama wananchi tunataka kupigana na ufisadi, basi lazima tuwe na ukweli kikwetu, kwa sababu lazima fedha ziibwe kupitia karatasi fulani, na waziri haandiki karatasi
Naam.
Naam.
hizi. Kuna wale ambao wanaitwa procurement officers. Kuna wale, hapo ndipo pale ambapo ufisadi unaanzia, na hao sio wabunge, na hao sio kile kitu ambacho kinafaa kifanyike, kwa sababu ni ugonjwa ambao umekuwa miaka yote tangu marais wote, sio ya
Wafanywe vipi? Wafanywe vipi?
Naam.
William Ruto peke yake. Na hao ambao leo hii wanapiga sauti ya juu ndio wale wamekuwa ndani ya hizi serikali wakiendeleza hii mifumo ya ufisadi.
Naam.
Kwa hivyo kitu kikuu ambacho mimi ningependa kusema, sitaki Rais William Ruto awe kama awe dikteta, Lakini kitu ambacho angefanya ni kuhakikisha kwamba mifumo yote imebadilishwa.
Naam.
Imebadilishwa kwamba procurement officers waambiwe kazi zao. Ukithibitisha kitu ambacho hakiko, ndio sababu unasema ni wadogo wanakamatwa. Wadogo hao ndio wanatia sahihi.
Okay.
Mkubwa huyo hawezi kuchukua pesa bila sahihi ya huyo mdogo.
Aha. Okay.
Huyo ni uzuri, ndugu
Naona kidogo.
Kwa hivyo wadogo wote wakikamatwa, no, wadogo wote hao wadogo wote wakikamatwa, mkubwa ataiba namna gani?
yangu amekubaliana na sisi ufisadi umewashinda. So mwana amekubaliana na sisi hapo kuwa ufisadi umeshinda serikali.
Naam.
Aya, bila shaka tuko na Bwana Kennedy Ondiek, UDA coordinator South Nyanza, na tuko na Zack Baraza, Public Policy and Governance Analyst, na naona kidogo masaa inatupa kisogo.
Masaa inasonga kabisa.
Kwa hivyo wacha tuanze na Bwana Kennedy Ondiek. Huyu ni Mkenya ambaye anakusikia sasa hivi, maanake wewe unaegemea upande wa serikali.
Naam. Nitajua.
Je, dakika moja peke yake, na ikiwa ni dakika moja, ungependa kumwambia nini huyu msikilizaji, huyu Mkenya ambaye anakusikia sasa hivi?
Jambo ambalo naweza kumwambia Mkenya ni kwamba hakuna serikali ambayo inaweza kutekeleza yote kwa mwaka mmoja. Hiyo ndio sababu rais na serikali yake inachaguliwa kwa miaka 5. Serikali ya William Ruto imefanya kazi chini ya miaka, tunaweza sema mwaka mmoja na nusu, na katika mwaka huo mmoja na nusu tunajua yale ambayo yamekuwa. Tumekuwa na mushkil chungu nzima, tumekuwa na maandamano, tumekuwa na kesi kotini, tumekuwa na mambo mengi. Ndio wakati huu William Ruto anajaribu kuweka uchumi uweze kuendelea. Kwa hivyo mimi ningependa kusema kwamba japo mambo ni magumu, sio kwa Kenya peke yake, ni mambo magumu kwa taifa na mataifa mengine. Kwa hivyo tupatiane nafasi, tusiwe watu ambao kazi yetu ni kupiga kelele na upinzani ambao hauna mwelekeo.
Naam.
Wasisikilize sana upinzani. Huu upinzani umepotoka. Ya, unajua walilala mpaka wakati wakakosa kura, wakaanguka kura. Kwa hivyo hawawezi kuaminika.
Sawa, dakika moja.
Asante,
Ni
Asante.
asante.
upinzani ambao hauna mwelekeo, hauna maono, hauna nia njema.
Naam.
Ni upinzani ambao unataka serikali isimame ili waweze kuwa na kitu cha kusema.
Bwana Zack Baraza, dakika moja.
Mimi ile kitu ningeenda kuomba rais na viongozi wengine waungane pamoja ili tuweze kuona tutafanya namna gani ili taifa letu liende mbele. Sababu ukiangalia, ukienda katika duka, hakuna duka la upinzani na hakuna duka la mtu yule ambaye yuko serikali. Wananchi wote sisi tunaishi maisha moja. Sisi ni mandugu, hatuna shida na yule mwingine. So ile kitu ningeomba tu ni viongozi watafute njia ambayo inaweza peleka nchi ya Kenya mbele. Tusijiangalie kama upinzani, tusijiangalie kama serikali, tujiangalie kama Wakenya na tuhakikishe kuwa Kenya iko na amani na Kenya inaendelea kwenda mbele. Hayo tu ndio mimi ningeenda kuomba Wakenya. Na pia ningeenda kuomba serikali iangalie mambo ya gharama ya maisha, sababu napata watu wengi tukiongea hivi hawajakula chochote tangu asubuhi, hawajaweza kupeleka watoto shule, hawajui watafanya kazi nini. So ningependa kuomba pia serikali iangalie haya maneno.
Na Bwana Nyagoka, mwisho pale Bomas upinzani waliitwa wote wakaketi chini.
Asante sana.
Ulisikia walizungumzia gharama ya maisha, wakazungumzia kubuni nyadhifa mbalimbali, wakazungumzia mambo ambayo hayakumhusu Mkenya wa kawaida. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho hiyo upinzani iko nayo. Wanyamaze vile walishindwa kura, waachie William Ruto nafasi ya kuongoza.
Wakinyamaza nani atazungumza?
No, wapinge bungeni, sio mambo ya kuenda kwenye matanga.
Eugene Wamalwa alikataa kusign, Eugene Wamalwa alikataa kusign ile report sababu haina gharama ya maisha.
Hapana. Alisaini kule ndani akakuja kupinga nje.
Na Eugene Wamalwa ni
Alisaini kule ndani.
Aya.
mmoja wa viongozi ambao wako wa nini?
Unasema ripoti haina.
Okay.
Haina signature yake.
Alisaini kule ndani.
Aya, aya.
Tungetamani tuwe na muda zaidi, lakini muda umetugongea
Akakuja kupinga huko kwa
Kisogo.
hodi. Kwa hivyo tunataka tuwapatie muda siku nyingine tena tuendeleze mjadala kuhusu masuala ya kitaifa.
matanga, lakini alisaini kule Bomas. Asante sana, asante.
Kennedy Ondiek na shukurani, Zakari Baraza, mchango wenu katika mjadala ya kitaifa umekuwa ni wa kufaa kwa Wakenya ambao wanawasikiliza siku ya leo.
Asante sana, asante sana. Asante sana, asante sana ndugu yangu.
Bila shaka ndio ni maadui ukija upande wa kisiasa, lakini ni marafiki wakubwa sana. Kwa hivyo tafadhali msikilizaji, usione kuwa kuna vita hapa kwenye studio. Ni hali ya siasa. Ndio siasa lazima ipigwe, lakini muhimu kabisa urafiki na amani hudumu hapa nchini Kenya, au sio?
Kama taifa.
Kabisa nakwambia. Asanteni sana. Tuko mbele pamoja. Shukrani sana kuja hapa.